Ruto wefwe.
Katika ziara ya siku 8 ya naibu wa rais kaunti za magharibi mwa Kenya, Ruto na wandani wake wamewakashifu viongozi ambao wamekuwa wakimuunga mkono Raila Odinga maeneo yale.
Saa 4 na 15 William Ruto ako State House.
Mishale yao ikionekana kuwalenga waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na katibu wa COTU Francis Atwoli.
Mkora anatumika. Eugene ndio mkora ambaye anatumika. Can you imagine waziri wa defense? Na hapa Webuye aliandika mtoto mmoja peke yake. Na Matiang'i anaandika watoto 500 kupeleka Kisii.
Mimi nataka niambie huyo Kwesule ambaye anaitwa Eugene Wamalwa is a very handsome man. Naambia yeye watu wa Kimilili na wa Bungoma wote wa Webuye West wakiwemo waliondoka kwa Raila Odinga miaka iliyopita ya zamani. Kama yeye bado anauza ndoto kwa Raila Amolo Odinga, amchukue ampeleke kwa nyumba yake.
Kwa upande wake, naibu wa rais amepuuzilia mbali kile anachokidai ni propaganda za washindani wake kuwa hatakabidhiwa uongozi kama atafanikiwa kutoa urais.
Executive. Mimi nataka niwaulize, mnataka rais mfanyikazi ama mnataka rais mfalme? Si mnataka rais mfanyikazi? Mnataka rais mfanyikazi? Hawa watu wanataka kututengenezea rais mfalme, ati mtu ya kuimbiwa na kuabudiwa na kupigiwa makofi. Sisi tunataka tuwaambie hatutakubali.
Awali, naibu wa rais alionekana kumlenga kinara wa ANC Musalia Mudavadi katika semi zake, ila ni dhahiri Ruto amebadilisha karata yake ya siasa, hususan akiwa maeneo ya magharibi.
Si munasikia sasa wametengeneza propaganda ingine. Wamesema ati hata huyu hasla tunajua atapita kura, lakini deep state na system haiwezi kumtangaza kuwa rais. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, na nataka mnione vizuri. Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli?
Jumatatu, kinara wa ODM Raila Odinga alitua kaunti ya Bungoma, Ruto akirejea maeneo yale.
Hey, Kirijanga kichevunyolo.
Zablon Macharia, Undugu TV.